Ya kuacha muziki ningekuwa na kunywa mimi kwanza, maana nilitaka niache muda mrefu sana, ningeinywa kwa dozi na mapipa nikapata kuacha haraka. Lakini niliposema Allah nijalie na kuomba, inawezekana maelekezo ya kuja huku nimefikiria kwamba wewe ndio ulionielekeza, lakini kumbe shetani ndo alileta huku katika mziki. Sasa ninakuomba wewe utumie nguvu yako unitoe katika mziki, kwa sababu mimi sina uwezo wala sina nguvu za kupambana na huyu shetani, kwa sababu mziki ishakuwa ninaupenda moyoni mwangu, kwanza ndio unanifaa maisha yangu mazuri, mambo bamba, lakini sasa bora nusu shari, na kuomba Allah nibadilishie riziki, kwa sababu ukitizama katika nyimbo zetu sisi tulikuwa watu wazuri sana kwa kumtaja Mungu. Haya ndo nasema sana, na unaweza ukaona nyimbo nyingine ukaona hii ndo yenyewe hii inaniliwaza hii, huu wimbo huu wa mapenzi unapotaja Mwenyezi Mungu, oh mpenzi wangu, wabaya wetu macho wameyakodoa, oh tuzidi kuomba Mungu, penzi letu lizidi kuendelea. Wewe ndio unaona kweli umemuomba Mungu pale kisheria. Sasa kama unaweza kumuomba Mungu, basi ikasomwe msikitini hiyo beti, Sheikh apige Fatiha, amin. Oh mpenzi wangu, umemwitikia amin. Wabaya wetu macho wamekodoa, mseme amin. Oh tuzidi kuomba Mungu, amin. Penzi letu amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, mtawanyike. Lakini kwa sababu tunaona Mungu katajwa pale, tunaona umeona chombo hiyo. Mzee Yusuf nyimbo zake nyingi zinamtaja Mungu. Angalia, si uongo, ni kweli, ni kweli, kazi ya Mungu haingiliwi. Mtu hapo kashikwa, ana matatizo, ana shida, pengine ndo kafiwa kabisa, anaona huu wimbo ndo unafaa, kazi ya Mungu haingiliwi, ndo unaona ndo unauweka ili ukuliwaze. Inna lillahi. Mbona unajiona umefiwa, afu unaweka kazi ya Mungu haingiliwi, ujiliwaze. Nishibe nilale njaa, nilale njaa, chajio nisivumbue, yote ni kazi ya Mola. Umeona eh? Umekaa hujala siku hiyo, unaona leo mimi sijala, mambo yangu magumu, unaweka hiyo. Maanake kuna mwenzio anakucheka. Sasa kama leo mimi sijala, nimekula sijui kitu gani, unamwambia nishibe nilale njaa, nilale njaa, chajio nisivumbue, yote ni kazi ya Mola. Nikishindia dagaa, we biriani ujilie, ndiyo amri ya Maula. Unajiona unamwambia mtu kama mimi Mungu ndo kanipa. Inna lillahi. Hivi huu wimbo unauona katika kila engo. Nikifiwa unanifaa kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Wengine wanafika pahali mtu anapewa habari ya msiba anasema kazi ya Mungu haina makosa. Baada ya kusema inna lillahi, unasema kazi ya Mungu haina makosa. Ndio tulivyofundishwa hivyo. Masheikh, kuna mafundisho haya ya kazi ya Mungu haina makosa. Haya ni maneno yetu tu Waswahili. Hizi ni nahau tu za kututengeneza njia za kupita sizo. Hakusema Mtume hata siku moja kazi ya Mungu haina makosa. Baada ya kusikia msiba akasema kazi ya Mungu haina makosa. Na yule anaombuliwa na mwenziwe anajiona nicheke nilivyoumbwa, nilivyoumbwa, ndo Mungu ameamua, Sitajilaumu nafsi. Unajiona wewe kwa tajwa Mungu sasa hivi, na wewe kwa sababu yule kakuumbua, pengine unavyoambiwa maneno mabaya mabaya, una nini wewe, sijui una hivi, miguu yako ya kushoto ndio unaweka, unaona kama ndio unamwambia Mungu sasa, kumbe unamwambia shetani ile jambo alifanya liwe kubwa zaidi. Haya ndo maradhi tuliokuwa nayo, kwa sababu tunachukulia sisi Waislamu muziki wetu wa taarabu unapomtaja Mungu sana ndo tumepatia, ndo tunapata kuliwazwa, badala ya kufuata taratibu za kisheria za kumtaja Allah kwa wingi, za kufanya istighfari kwa wingi. Sisi tunaweka nyimbo zetu za taarabu, tena hasa wakati wa Ramadhani. Nimeenda Nairobi kipindi hicho, Mwenyezi Mungu atusamehe sote. Naambiwa ukitaka kujua Waislamu, ili maana ukumbi ulikuwa mpaka nyuma kule na walijaa wote, akasema ukizunguka humu, ukitaka kumjua Muislamu muangalie Muislamu anayekula gomba. Inna lillahi, yani Muislamu anayekula gomba, yani mtu anayekula gomba ndio Muislamu. Yani utambulisho wa Uislamu kwa Nairobi ndio huo nilivyoambiwa. Kwa kweli nilishtuka, nikasema jengine, akasema na wanaopenda taarabu. Kuna hao wengine wamekuja tu wanakupenda wewe, lakini kuna wale wanapenda taarabu, nyimbo zote wanacheza, wale wote Waislamu. Lakini hao wengine wanakupenda wewe, wanajua mziki wako tu, kwa sababu sana wanakufungua kwenye YouTube, hawafuati hizi nyingine. Na huku ndo sehemu kubwa sana huku. Huku Kigamboni ulikuwa hujapiga mwezi tu ukipita unafuatwa kule kule. Kwa nini hamji Kigamboni tena? Kwa ugomvi. Wapo wababe wa huko tena wananisubiria pale nje pale, wanasema tunataka kujua mzee Yusuf kaja au hajaja. Kama hajaja hatuingii ndani. Maana mimi ndio nilikuwa mfalme wa mashetani kipindi kile. Ikifanya ya nini? La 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 la. Shekhe ananiuliza, kwani ukifanya haririri wanafanyaje? Jamani, hebu nijibuni nyie, nimuoneshe kweli, nimwambie. Asemeni nimwambie. Shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe, ningekuonyesha hata kwenye DVD ya YouTube, shekhe ungekimbia. Bora uko. Manake mimi wewe sijakuona. Kama ulikuwa shabiki wangu ulikuwa, lakini nina mashehe wenzio walikuwa watu wangu. Ninawavisha pensi shekhe. Anambia piga kapelo, usiingie na kanzu. Ananiambia sasa tunapata humu mawaidha humu humu, hebu waambie watu. Shekhe, halili mtihani. Hadi mtihani. Mtihani. Shekhe ananichuma, unajua kwa kusema mambo mabaya, kuyatangaza tangaza mabaya Allah hataki. Sasa nikimuhadithia huyu uweze akasema, Shekhe, kwa nini umetoka mapema? Shekhe mmoja ananiambia, mzee unaachaje mziki? Angalia maradhi haya yalivyokuwa makali. Angalia nyimbo zako zina ikhlas, zinamtaja Mungu mwanzo mwisho. Akaniwekea CD, DVD tap kwenye gari. Sikiliza chombo hiyo. Ananiambia chombo hiyo yeye mwenyewe. Nasikiliza. Haya nifiki wala lokusudia, namtegemea Mungu. Haya nifiki abadan lodhamiria, ya Mola ndo nguzo yangu. Ananiambia umeona? Anategemewa nani hapa? Mungu. Alafu ya Mola ndo nguzo ya nani? Ili jambo ni la ikhlasi, umempwekesha Mungu peke yake. Unaachaje maneno kama haya? Nikasema shekhe, mbele huko kuna mambo yanaendelea, kuna ngoma chini huko hivi. Namuamini maanani mnapocheza nyinyi siwezi kuigiza, lakini nitajitikisa kidogo. Namuamini maanani, anaelekea juu, sawa, kaelekeza, anamwamini nani? Maanani. Alafu mkononi mwake ana jambo kalibeba. Mmenielewa hapo? Mmenipata?
Namwamini Manani, si ndio? Tunomtegemea, anaendelea, ndo nguzo ya amani. Nyuma kuna nguzo anaegemea, tunoege, nyuma kuna nguzo nyingine. Inna lillahi. Sasa hapa unamwamini Mungu, unamwamini shetani? Sasa nikisema haya maradhi mabaya, pengine hiyo nguzo anayoegemea si mumewe, pengine mkewe yuko pale anaona. Hivi nishawapiganisha wake wa watu wangapi? Kuwapiganisha tu mke na mke mwenziwe, mbali tu, mke na mke hao waliolewa kabisa. Alafu acha wale mke, twende kwa wale mke na mtu ambaye si mkewe, si mke mwenziwe. Wangapi wamepigana? Pengine wamepigana kwa mambo ya kawaida na visu na mapanga mpaka kwa uchawi. Wangapi? Halafu hawa waliomba talaka, Sheikh, achana nao. Sheikh Tanga hiyo anaambiwa mtu, maana mimi natangaza wiki mbili bado. Kwa hiyo anamwambia mumewe, sasa mzee Yusufu yuaje huko, taarifa unayo? Ushasikia wewe. Sasa utajua wewe tarehe 24 yuaja hiyo mkesha wa Christmas, utaweka talaka ama mkingilio? Wangapi wamedai talaka kwa sababu ya kuja kuona shetani mimi? Sasa nikisema mimi nilikuwa nafanya kazi ya shetani, kuna ubaya? Hivi shetani alikuwa anafanya kazi ngumu, mimi nilikuwa yaani shetani kazi yake ngumu, yani mimi nilimfanyia wepesi, yani nilimwepesishia, kwa sababu shetani anamfuata mtu mmoja mmoja, si ndio mashehe? Shetani anamfuata mtu huyu akamfanyia asisali, huyu asisali, mimi ninawafanya grupu zima wasisali. Kama ndio mfano ndio show kama hiyo, wengine wanaingia saa 1 ukumbini, sala isha hawasali. Wengine tulikuwa tunakutana wakati ule mimi nilikuwa nasali, kwa hiyo ananiambia tunatoa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, tunakutana. Sheikh, mke wangu kishatangulia, na mimi nikitoka hapa tutakutana na 40,000 ya kutunza. Inna lillahi. Sasa niambie, wangapi wanafanya mema alafu usiku wanaenda kufanya laana? Kama mfano ingelikuwa inawezekana, mfano tungetangaza watu waje kusikiza kasida, wangekuja na nywele wakazitoa hivi nje, wangezitoa huko? Haiwezekani. Lakini kule kwa jambo lile lazima watu uwe ng'ari ng'ari. Niambie, wangapi nimewavua hijabu zao? Maanake sio kuwasababishia, nimewavua. Maanake wengine walikuwa wanakaa masaluni kuanzia asubuhi, wengine anamwambia mumewe kabisa, anamwambia kabisa, leo kule huko huko mimi ndo ninatia hina hii, maana bado siku mbili tu. Kwa mikoa ya hina inajulikana, maana kule Tanga au Mombasa au Zanzibar hawaji kwenye show mpaka watie hina, wengi wao. Aniambie mtu pale ndo naimba hadi nataka unibebe, anakuja mke wa mtu pale na hina na nini na bakia anacheza ile anapocheza ile shehe sije kakuboya tihani wallahi, siwezi. Wallahi shehe anatamani, unafikiri utatizama? Uwezi, hawezi. Ndio nitakwambia mimi na wewe huko, kwa hapa siwezi. Maanake nikisema aje mmoja pia hatakuja leo, maanake wataona haya hatari. Shehe, sasa mimi ndo nakaa pale, oh, mpenzi wangu, wabaya wetu, ndo ninawaita pale. Sasa yale maradhi yamekuwa makali mno. Mwenyezi Mungu kajalia nije kuwafahamisha haya mambo yaliyokuwa hayafai, yamo mengi mno kwenye mziki. Maana ungekuwa kama mziki salama, ungekuwa salama, kusingekuwa na shida. Sidhani kama Allah pale ingekuwa anafanywa kufuru.
Kwa sababu kufanya kufuru ni kupinga jambo Allah alosema fanyeni nyinyi, wewe uko hufanyi. Mfano kufuru ya kwanza ndio hiyo. Allah akasema vaeni hijabu kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawaambia sasa watu wanatakiwa kuvaa hivi, watu wamevua. Huko ndo kukufuru kwenyewe. Mtu mmoja ananiambia, kwani wewe umemtukana Mungu katika shairi zako? Shairi zako nyingi zinamtaja Mungu. Nikamwambia kweli, lakini unamtajaje Mungu alafu una vitu kichwani? Nikisema vitu kichwani tunaelewana watu wazima, au hamnielewi? Nikisema vitu kichwani mnanielewa. Hivi unamtajaje Mungu wakati wewe hujakoga? Jamani, tumeelewana eh? Tunaojua kukoga, si ndio? Waliokuwa hawakogi hawahusiki. Wengine wanatia zile nywele zao zile za mambo mambo yale, kama ni wiki mbili wiki tatu, kama kawai tarehe fulani ndo kawai kupewa nafasi. Mfano kwa mji mdogo nafasi za kusuka rasta zinakuwa za adimu. Kwa hiyo wewe unaweza ukasuka rasta tarehe 1, pengine mimi tarehe 24 ndo nakuja. Kama ukichelewa wewe usuki. Kuna wengine wanaweza wakaja nusu wamesukwa, nusu hawajasukwa. Kwa hiyo wangapi wanakuja pale wana vichwa vimekaa bila stara yoyote, na ndo vinanoga. Ukifika pale, mimi wasanii wangu waliniambia hivi wakati nawaambia, jamani, kwa nini mnaendekeza pombe halafu mnasafiri mnakunywa pombe usiku? Sasa hawakunijibu pale pale, maanake mimi nilikuwa najitahidi kusema nao. Wakasema chini chini, wakaambia basi singefungua madrasa tu, kwa nini kaunda bendi? Yaani ningefungua madrasa watu wangevaa hijabu, wakaja pale wanazungumza mambo mazuri, tunaenda tunasoma, usingekunywa pombe mtu. Wewe umesikia watu wanaenda kwenye maulidi, mfano ziarani Tanga, wapi, ndani ya basi wanakunywa pombe, mshasikia? Haya. Lakini nikasema kweli maneno alionambia ni kweli, lakini nikasema nafanyaje kuondoka na hali hii? Nilimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hatuwezi kubadilika kama Allah hatujamuomba sana ili tubadilike. Haya maradhi ya mziki ni mazito. Ndio kama hivyo unasema mziki huu si mzuri, tusikize upi? Si ndio? Sawa, tufute nyimbo zako. Maanake hapa najua wengi hamjafuta nyimbo zangu, si ndio? Mko tayari kuzifuta au? Mko tayari kuzifuta nyimbo zangu? Maanake bado hamjazifuta. Do. Sasa kama mko tayari kuzifuta, watakwambia niweke upi? Si ndio? Safari nilikuja, alikuwa shekhe hapa. Alikuwa shekhe wa Kinondoni, wa Kigamboni, si ndio? Akasema umewakatalia huo mziki, sasa waoneshe upi bora. Sasa mziki wenyewe niliuimba tu kawa nao mwenyewe tu, hakuna mwenye nao. Watu wakanifuata hapa, hizo CD DVD ziko wapi? Tukaangalie, tuache kusikiliza hizi. Watu waliitwa mapanga boy hapa, wewe muamini, tulikuwa mmoja alitoka Kigamboni huko, mwanamume, si ndivyo? Si uhuni huo? Mwanamume mzima unaweza kufanya mambo yale na wanawake. Anasema mimi wa Kigamboni, mwingine anasema mimi wa Temeke. Wanaume panga boy, ikawekwa siku yao special ya kuwachezesha. Nani atawachezesha? Mzee Yusuf. Inna lillahi, maana mimi ndo nawajua wale. Nyonga nyonga, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu atusamehe. Mwenyezi Mungu anisamehe na wasamehe na wao. Maana kuna mmoja alikutana naye tablighi kule, ana kilemba kikubwa. Anaambia Sheikh, unanikumbuka? Nikamwambia sikukumbuki. Mimi nilikuwa panga boy namba 1 wa Temeke.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Akanambia no, sote humu tuna mambo yetu humu ndani. Kwa hiyo na wewe Allah akakuleta huku, tufanye kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anakutana na mapanga boy huko. Sasa tunachotakiwa na sisi tubadilike, tumuombe Allah atubadilishe ili tupate kubadilika mabadiliko ya kweli. Lakini mwisho wa siku, kama mfano unataka ladha, unazipata zipi? Ndio hapo hapo tunarudi kule kule, nisikize ipi? Maana hii mimi nikisikiza hii nani kidogo naona burudani, lakini mtihani. Tumuombe Allah atubadilishe sana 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 sana, kwa sababu bila kumwomba Allah hakuna atakayefaulu. Kwa sababu mapenzi ya mziki yani mapenzi yake yamekuwa maradhi, kama wivu kwa mwanamke ambaye anampenda mumewe sana, halafu hataki aoe mke mwingine. Mmenielewa inapokuwa? Mume wangu nampenda, lakini sitaki aoe mke mwingine. Hapo ndo mtihani. Sasa nakwambia unanipenda, unipendi, nimekupenda. Sasa utaniruhusu nioe au nikuache? Unamjibu nini? Atuseme ukweli basi. Mnamjibu nini? Oh, lakini sitaki kumuona, si ndio? Oh, lakini ukae huko, yaani simuone sasa. Na analia. Lakini utashangaa yule kwa mapenzi alionayo kwa mumewe, anaoa mke mwingine jamaa, alafu yule yule mwanamke anamfanya ndugu yake, alafu yule yule mwanamke aliolewa anakuja kumchenjia huyu sasa. Hapo ndo shughuli inakuwa popevu sasa, ndo yale maradhi yanakuwa hivyo. Unampenda alafu na yule mwingine umeona umlete karibu, hapendeki. Unakuwa na hali gani? Ni kulia tu. Sasa ndo maradhi ya muziki yalivyokuwa. Maana unapenda kitu ambacho huku kinakuua, kinakutoa katika njia. Unasahau wakati wa swala, unasahau kila kitu. Lakini ukisikiza kasida, Mwenyezi Mungu katajwa, Mtume katajwa. Ndio maana mimi nilimwambia mtu mmoja, nikamwambia katika nyimbo zote za tarabu, za Bongo Flava, hakuna iliyomtaja Mtume hata moja. Mshawahi kusikia? Kwa sababu Mtume ukimtaja manake wao wenyewe wanaona hii moja kwa moja sisi tunakosea, lakini wanaona tumtaje Mungu kwa sababu si ndo mlezi wa wana. Mungu anaombwa mpaka na ng'ombe. Mmenielewa? Ng'ombe pia anatolewa roho na Mungu. Ng'ombe kiumbe chake nani? Kwa hiyo wanamchukua yule mkubwa wanamtaja, lakini yule kipenzi chake mwenyewe hawamtaji kwa sababu anaogopa. Sasa nimeleta hii jambo